Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Mabula Joseph Stefano, huyu ana miaka 31 kwa kosa la mauaji. Ni kwamba tukio lilitokea tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2021 majira ya saa 1 asubuhi huko katika eneo la shule ya msingi Inyala lililoko maeneo ya Mbeya vijijini, ambako mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Mwalimu Jema Meela, huyu ni binti mwenye umri wa miaka 36, mwalimu wa shule ya msingi ya Inyala, aliuawa kwa kukatwakatwa mapanga na mtuhumiwa Mabula Joseph Stefano ambaye alikuwa ni mzazi mwenzie. Jeshi la polisi tunakemea vikali sana tabia hii ya ovyo iliyofanywa na huyu mtu kwa kumshambulia huyu mpenzi wake ambaye pia ni mwalimu Jema Meela na kumsababishia kifo chake kwa kile wanachokiita wao wenyewe kwamba ni wivu wa mapenzi. Sisi hatutaki kusikia swala la wivu wa mapenzi, na tunatoa rai, wewe ukiwa na ugomvi na mwenza wako toa taarifa inakoeleweka, lakini wasii pia viongozi wa mitaa, wenye viti, lakini viongozi wa vijiji, watendaji wa kata, migogoro yoyote inayotokea ndani ya miji yetu tuwe wa kwanza kipaumbele kutoa ushauri, kusimamia hilo, na pale inakoshindikana basi taarifa zifikishwe vituo vya polisi ili hatua stahiki ziweze kutolewa. Tunawasihi sana, haya yatatusaidia hata walimu wa shule wenyewe wanapopata taarifa ya kwamba kuna tatizo la mwalimu wake linalohusiana na mambo ya fedha ya nyumbani. Jeshi la polisi tumejipanga, tuna dawati la jinsia liko kwenye kila kituo cha polisi unachokiona. Peleka pale tatizo lako, karipoti ili liweze kutafutiwa suluhu. Sasa najaribu kuona tukio hili ni la pili katika mkoa wa Mbeya kujitokeza kwa ndugu wawili wanaojiita mtu na mpenzi wake wanauana. Si tunasema hii kwamba sio maendeleo, kwa sababu sasa ukiacha mtuhumiwa tutamshtaki kwa kosa la mauaji ili akipatikana na hatia pia apate adhabu kali. Lakini sambamba na hilo, mtoto ambao amezaa hawa wenza wawili anabaki kuwa yatima, hana mlezi wa kumlelea. Kwa hiyo tunajaribu kuona tunazidi kuipa serikali mzigo. Kwa hiyo tunasema kama polisi tutasimama imara kuhakikisha matukio kama haya yaendelee kujitokeza katika mkoa wetu wa Mbeya.